Maeneo mengi yameathirika, lakini hata barabara, miundombinu nayo imeathirika. Kwa leo kwenye baraza tulikuwa na watu wa taasisi zote hizo, tulikuwa na watu wa TARURA, tulikuwa na watu wa DAWASA na pia watu wa TANESCO. Kwa hiyo tumezungumzia namna madhara yalivyotokea na bado tunaendelea kuyafanyia uchambuzi madhara haya yaliyotokana na hali ya hewa, mvua kubwa, lakini pia kuharibu miundombinu ikiwepo na miundombinu ya maji DAWASA. Na tumeazimia pia tutakaa kikao cha pamoja watu wa TARURA, watu wa DAWASA pamoja na sisi madiwani na mkurugenzi na timu yake, ili baada ya uchambuzi na kuyapitia maeneo yaliyoathirika basi tufanye maamuzi ambayo yanaweza kusaidia kupunguza hiyo changamoto. Nitoe wito kwa wananchi wetu. Sasa hivi kadri mvua zinavyoendelea kunyesha, wakandarasi wako site, na wakati mwingine mvua pia inawaathiri kwenda na kasi na kumaliza kwa wakati uliokuwa umepangwa. Kwa hiyo unakuta kuna wakati wakandarasi wanasimama. Natoa wito kwa wananchi kuitunza hii miundombinu inayoendelea kujengwa katika kipindi hiki kigumu, lakini pia kuwa waaminifu na kuilinda baadhi ya vifaa ambavyo vinakuwa vimeletwa na wakandarasi hatimaye wanakwama kwa sababu ya mvua, wasihujumu zoezi hili la miradi hii ya miundombinu inayoendelea. Wawe ni sehemu mojawapo ya walinzi wa hii dhamana. Lakini pia nitoe wito kwa watu ambao nao wako kwenye maeneo ambayo pia ni hatarishi, wako kwenye mabonde, wako kwenye mikondo ya maji. Najua ni kazi kubwa sana watu walivyoweka makazi yao, lakini tuchukue jukumu la kuwapa maelekezo, lakini na wao wayaitikie, kwa sababu si rahisi kusema tunaweza kukabili kuiondoa hiyo changamoto iliyopo kwa sasa. Kwa hiyo ni wao wachukue tahadhari pindi wanapoona hali imekuwa mbaya zaidi, basi ni bora hata kuomba hifadhi kwenda sehemu nyingine kwa kipindi hiki ambacho si rafiki sana kwenye maisha yao katika maeneo ambayo hayo wanaishi. Sisi kwa hilo tutawapa ushirikiano.
Tuna changamoto kweli za uharibifu wa miundombinu ya barabara. Miundombinu ya barabara imeharibika kutokana na mwendelezo wa mvua ambazo zinaendelea kunyesha, na kwa kiasi kikubwa tunaendelea kufanya ukaguzi siku hadi siku ili kusudi tuweze kubaini na kujua maeneo ambayo yameathirika, hasa maeneo ambayo yanakosa mawasiliano. Kwa wilaya ya Kigamboni, ardhi yake ina maji mengi. Kwa hiyo unakuta kwamba miundombinu ya barabara inajaa maji, maji yanapita juu. Ni namna gani ambayo tunakabiliana na hii changamoto? Wilaya ya Kigamboni ilikuwa imejipanga kufanya matengenezo ya barabara kwa mwaka wa fedha 23/24, lakini wakati wakandarasi wameanza kufanya kazi hizo na baadhi wakiwa wameshafika asilimia nyingi. Kwa mfano wakandarasi wawili walikuwa almost 100%, kwa maana kwamba matengenezo yalikuwa yameshakamilika, lakini barabara hizo baada ya mvua kunyesha nyingi zimekatika. Sasa kwa sababu bahati nzuri wakandarasi wako around, wako maeneo yao ya miradi, tunashirikiana nao pia kurudisha mawasiliano. Lakini pia kwa kiasi kikubwa tumesimamisha matengenezo, kwa maana ya kwamba sasa unatengeneza inakamilika, lakini kesho mvua inaponyesha tena inakatika. Na hii ni kutokana na kwamba matengenezo tunayoyafanya ni lazima tuumbe tuta, kwa sababu maeneo mengi ya Kigamboni yako chini. Barabara zetu nyingi ili utengeneze iwe imara lazima uumbe tuta. Sasa kwa mvua hizi kwa kiasi kikubwa tumesimamisha, isipokuwa tunaendelea na ukaguzi kama ambavyo serikali imetuagiza kufanya. TARURA nchi nzima, maelekezo yametolewa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mchengerwa. Tunafanya ukaguzi maeneo yote na kuwasilisha taarifa kwa mkurugenzi wetu mkuu ambaye anatusisitiza kila siku kufanya hivyo, ili kusudi na yeye aweze kuwasilisha mbele kwa ajili ya kuombea fedha za matengenezo ya dharura. Lakini pia changamoto tulionayo miundombinu kwa Dar es Salaam, ikijikita kwa Kigamboni, tuna mradi wa DMDP2 ambao unaenda kutatua tatizo hili. Na miradi hii kama ambavyo serikali imeelekeza, Inaenda kutangazwa hivi karibuni. Kwa maana nyingine ni kwamba hata maeneo ambayo yamekuwa ni sugu sasa, ambayo yamekuwa yana changamoto kubwa kwa wananchi, utatuzi wake unaenda kupata tiba. Na hata changamoto ya maji hii ambayo maji yanajaa maeneo mbalimbali, utatuzi wake ni mradi wa DMDP, kwa sababu kutakuwa na ujenzi wa mifereji mikubwa ya maji ambayo itaondoa maji na kuelekeza maeneo ya baharini. Labda ni shauri tu kwa wananchi kuwa wavumilivu kwamba serikali ya Dr. Samia ni sikivu na inafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba changamoto zote hasa za miundombinu zinatatuliwa. Wao wavumilivu, lakini pia tunapeana taarifa kwenye yale maeneo ambayo yamekatika, ambayo yamekosa mawasiliano, ili kusudi tuweze kufika kwa wakati na kutatua changamoto hizo zilizopo.